Tumekutendea mambo ambayo haikufai Yesu. Tunajua tumeenda kinyume na wewe wetu, lakini Yesu, siku ya leo ukaweze kutusamehe Bwana, ukatusafishe Bwana njia zetu, ukasafishe njia zetu Baba, ukasafishe njia zetu Baba, acha ukatuumbie mioyo tena Baba, acha ukatuumbie mioyo safi Mungu wa Israeli. Wewe ndiye chanzo cha uhai wetu, wewe Tunakulilia Yesu, tunakulilia Baba. Yesu, Yesu. Moyo wangu nakutamani sana, Inua tu mikono yako, mwambie. Mwambie Bwana, sina mwingine. Sina mwingine ila wewe Bwana. Usiniache, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Usiniache Bwana, sina mwingine ila wewe Bwana. Napenda nikuabudu, mimi sina mwingine. Yatima wanakusanyika kwako, sina mwingine. Wajane wanakuinua, wewe ni Mungu mwenye uwezo, sina mwingine. Mwambie Bwana, sina mwingine. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, sina mwingine. Bwana anayetawala, Bwana. Nimupende nani? Mwenye miujiza ila wewe Bwana. Mwambie Bwana, sina mwingine, sina mwingine ila wewe Bwana. Sina mwingine, sina mwingine, kimbilio mwingine. Inua tu mikono yako ukimaliza. Kwa kazi yangu Bwana, sina mwingine. Kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, mimi sina mwingine. Inua tu mikono yako, sema, mimi sina mwingine. Kwa masomo yangu, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine ila wewe, sina mwingine ila ni wewe Bwana, sina mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya kujiachilia. Ambia mwenzako, leo ni siku ya kujiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujiachilia leo, maana leo ni siku ya maombi. Chenye kimefanya tukutane hawa hapa ama wa business ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nataka nisome mstari miwili tu na tuweze kuingia tena katika maombi. Tusichoke Jehova, tusichoke wapendwa, maana tusipochoka tutalipwa kitu na kitu ingine. Sema kitu na kitu ingine. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba tuombe pasipo kukoma, tuombe pasipo kukoma. Haleluya. Na tusikose kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka inasema hivi, kitabu cha Luka inasema hivi, na leo ni siku ya kurejeshewa. Haleluya. So utaenda kurejeshewa, kuna vitu utarejeshewa. Kitabu ni cha Luka 18 mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema hivi: kawaambia mfano ya kwamba imewasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ikifika ni wakati wa kumwomba Mungu, tunastahili kumwomba siku zote. Bwana Yesu asifiwe, na wala tusikate tamaa. Haleluya, tumwombe siku zote, wala tusikate tamaa. Wakati unapoomba Mungu, Bwana Yesu asifiwe, maombi yako inafikianga Mungu, maombi yako inafikianga Mungu. Wakati unamuomba Mungu, lazima maombi yako ita. Mbinguni hakuna kitu inaitwa dustbin ya maombi, hapana. Ile ombi umeomba kwa uaminifu lazima itamfikia Mwenyezi Mungu. Na anasema kawaambia mfano ya kwamba imewasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema walikuwa na kadhi katika mji fulani, amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo walikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, "Nipatie haki kwa adui yangu." Kwa kuwa alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali.
Watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nitampa haki yake, asije akanishosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemapo yule kadhi dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema aje mfano mwingine. Kwa hivyo Bwana anasema kwamba tumuombe. Ile uliomba jana haijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa imetoshea kikapu, Yesu angekuwa amekujibu. Usikate tamaa, usikose kuomba, bado hujamlilia Mungu. Na ndio maana siku ya leo tumekuja kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu si mwanadamu anaangaliaga uso wa wanadamu. Mungu wetu anaangaliaga mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu angaliagi umbo, Mungu wetu angaliagi sura, Mungu wetu angaliagi mali. Oh my Father, Mungu wetu anaangaliaga sura, moyo wa mwanadamu, jinsi umepondeka, jinsi moyo umepondeka, jinsi moyo unamaanisha. Oh, leo ni siku ya kujiachilia. Najua kwamba kuna mtu atajiachilia, na katika kule kujiachilia, Mungu atakuangalia, atakuongelesha, atakwambia my daughter, atakwambia my son, I'm here. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yakobo alijiachilia na malaika akakuja akamwambia Yakobo, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Elija alijiachilia, Mungu akamgusa mabako akamwambia Elisha, amuka ule na ukunywe. Ana alijiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Eli akaambiwa na Bwana aende amwachilie, aende anene jambo juu ya maisha yako. Kuna neno siku ya leo itanenwa mahali hapa, na itakuwa ni urejesho, itakuwa ni neno la ukombozi, itakuwa ni neno la kukufungua. Haijalishi walifunga hata, kuna milango itafunguka. Maandiko yananiambia kanisa likaomba kwa juhudi, naye Petro alikuwa ameshikwa na alikuwa amefungwa korokoroni kwa sababu ya kuwekelewa na Wayahudi. Na maandiko yananiambia kanisa lilipoomba kwa juhudi, malaika wa Bwana akaenda korokoroni, akapata Petro amefungwa na minyororo, amefungwa na mikangale miguu, vikosi vya askari vimemzingira. Lakini maandiko yananiambia kanisa lilipoomba likimaanisha, malaika alipogusa, aliposhuka pale gerezani, akamgusa Petro bavuni, akamwambia Petro, amuka ukavae viatu. Ulifungwa na watu wa kwenu, ulifungwa na watu wa kifamilia, ulifungwa na majirani wa ploti, ulifungwa na watu wa area kwenu, wakasema ya kwamba hutaendelea. Wakati tutaomba kwa bidii, utaomba kwa bidii, kuna malaika atatuma, atakwambia mchache Mungu, atakwambia mtoto wa Mungu, mtoto wa Yesu, mwenye kuamini Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu, usijali, maana nimetumwa kwa ajili yako. Kuna mtu malaika anashuka leo na atamwambia usijali, nimekuja kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili ya kukutendea, nimekuja kwa ajili ya kukufungua, nimekuja kwa ajili ya kuachilia baraka zako. Oh, haijalishi imetake how long. Mwezi wa 6, maandiko yananiambia Gabrieli akashuka katika nyumba ya Mary, akamwambia Mary, Mary, ambaye umeonewa neema mbele za Bwana, nimetumwa kwako, nimetumwa kwako, nikuletee habari njema, nikuletee habari njema. Utapata mtoto, mtoto ni baraka, mtoto ni baraka. Umetafuta ndoa, nimetumwa kwako, nikuletee habari njema, nikwambie utapata ndoa, hiyo ndoa utapata. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema njia ni moja, ni kuacha dhambi na kusamehe maadui wetu, ni kuacha dhambi na kusamehe maadui wetu. Kitabu cha Joeli 4, kitabu cha Joeli 2:25 inasema nitawarejeshea miaka iliyokuliwa na pandupando. Jeshi langu kubwa niliyotuma mimi nitawaondolea hiyo jeshi na hiyo miaka iliyokuliwa na hiyo miezi iliyokuliwa nitawarejeshea. Oh my Father, oh my Redeemer, tunaamini Mungu mwenye kutenda. Yule Mungu alibadilisha maji ikakuwa divai, hiyo siku ya leo ikabadilisha maji hii, na hii maji itakuwa damu ya Yesu. Kama tutaenda kuipokea, maisha yetu yataenda kupona, maisha yetu yataenda kufunguliwa, utaenda kubadilishwa. My Father, Baba ataenda kutubadilisha watu wengine wapya. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia watu wasikose kuomba.
Yesu akaambia watu waombe
Siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumekuja mahali hapa kukesha. Sisi hatuogopi baridi ya usiku. Haleluya. Kuna watu walikesha na walipokesha wakaonana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia wakati unafanya hivyo unanikosea, my brother. Hata unatoa no. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji walikesha usiku mzima. Na walipokuwa wamekesha usiku mzima, maandiko yananiambia na Roho wa Bwana, malaika wakawashukia. Malaika walipowashukia wakaongozwa na nyota mahali mtoto alikuwa amezaliwa. Na wewe siku ya leo tumekuja kukesha, maana maandiko ya Yesu alituambia tukeshe, maana tujui wakati wako wa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui wakati wa Yesu kuja katika maisha yetu ili atufungue na afungue baraka yetu na afungue maisha yetu. Naamini siku ya leo Yesu akatuma malaika akaachilia nyota, kama vile aliachilia nyota ikaongoza wale wachungaji mpaka mahali mtoto amezaliwa. Ah, my Father. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kujiachilia mbele za Bwana. Ambia mwenzako hatujaomba. Hatujaomba. Haitafika kota. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ajaze kibaba. Haleluya. Tujiachilie na wewe tujiachilie, kila mtu ajaze. Usikubali mtu akae nyuma yako hivyo ama akae mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie my brother, mwambie my sister, nipe nafasi. Mwambie my good neighbor, nipe nafasi, nataka kumwona Yesu. Nataka kumwona Yesu. Lazaro alipotaka kumwona Yesu alikimbia. Akapanda juu ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikimbia akapanda juu ya mkuyu. Leo tutapanda juu ya mkuyu. Lazima tumuone Yesu. Haleluya. Lazima damu zetu tuweze kuweka kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mioyo yetu tufungue ili Yesu apate nafasi atutendee. Oh, tupewe worship. Somebody give me worship. Tujipeane mbele za Bwana, tupewe worship. Sema worship. Tunaenda kupewa worship. Tukipewa worship, tutaingia kwa maombi. Tukitoka kwa maombi, tuingie kwa praise. Sema kwa praise. Na ikipiga kwa praise. Sema ikipiga kwa praise, watu watapona. Haleluya. Ikipiga kwa praise, watu watapona. Haleluya. Ikipiga kwa praise, kuna watu watakombolewa. Ikipiga kwa praise, anga itafunguka. Haleluya. Ikipiga kwa praise, milima mikubwa, mafuta iliyoko mbele yako itaanguka. Kama vile Yeriko ilianguka, mafuta itaanguka. Worship, worship. Tupe worship kujiachilia mbele za Worship.
Jesus. Jesus.
Yes. Mpiga kinanda tupe worship. Somebody give me worship. Oh my Father. Sasa kila mtu ajiachilie, chukua na position. Chukua position. Sijui kama network inashikia wapi. Haleluya.